Ya, baada ya kusema hayo, tuendelee na maneno ya uzima ya leo. Nilitaka tushirikiane au nataka tushirikiane katika maandiko matukufu. Tutasoma Yohana Mtakatifu sura ya 10. Tunataka tuangalie hawa wachungaji tu, hawa wachungaji ambao wanaoenda kwenye kozi, wanaoenda katika vyuo kujifunza kuhusu Kristo, na kumbe wanajifunza ni namna gani wanaweza wakakamua watu, wakakamua ndugu zetu au waamini wa Kristo. Tutaenda kujifunza juu ya hao watu. Tunaenda kujifunza juu ya hao watu. Yohana 10 sura ya 10, tutaanzia mstari wa 7, 10:7. Tutasoma. Baada ya hapo pia tutaangalia hata vipengele vingine ambavyo ni vinaweza vikatuongoza katika maneno haya ya uzima. Naitwa Nelson Bernard, tunaendelea. Anasema 10:7, anasema basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwangu mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Sasa hapo ndo nataka sasa tuangalie vizuri. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara. Haleluya. Nini ninachotaka kusema? Kwamba mchungaji ambaye yuko kwa ajili ya mshahara, ambaye yuko kwa ajili ya kuangalia waamini wake, kwamba yule ana kiasi fulani, yule anapata mshahara kwa mwezi kiasi gani, hawezi kuwa mchungaji mwema. Hawezi kuwa mchungaji mwema. Tumekuwa na wachungaji ambao wamejipa kazi ya kuweza kulinda waamini au watoto wa Mungu, na hali kwamba wakijua kwamba wao wako katika maslahi na sio katika kufunza neno la Kristo. Na tumeshuhudia wengi wakitoka makanisani wakikimbia, wengine wakitawanyika huku na huku kwa sababu ya wachungaji wao kuwabana, kuwauliza mishahara yao makazini kwao, kwamba wanapata kwa miezi shilingi ngapi, wanatengeneza kiasi gani kwa siku. Kwa wengi wamekimbia makanisani kwa kuogopa kusema, kwa sababu ya kunyang'anywa mali zao na wachungaji. Kwa Yesu anaposema kwamba yeye ndiye mchungaji, na kweli yeye ndiye mchungaji, kwa sababu ukianza hata kule Zaburi 23 ukisoma mstari wa kwanza na pili, anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mimi ndimi mchungaji mwema. Na huwa Kristo anaposema yeye ndiye humuongoza mtu katika malisho mazuri. Kwa hiyo unapokutana na watu ambao wako kinyume na huyu, unajikuta sasa kwamba wanakuingiza katika mkenge, kwa sababu mchungaji anatakiwa yeye akuongoze katika kukufundisha mwongozo wa Kristo, sio kukufundisha namna gani ya wewe kuweza kumpa kitu. Kwa hiyo ukikaa katika mlengo huo ni utaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa tofauti na anavyotaka. Kwa hiyo ni si kwamba ndugu mtazamaji wa Habari Njema, kwamba